Hivi huwa mnapata changamoto gani kwenye hii biashara yenu?
Changamoto zipo,
Mfano.
mfano labda mnaweza mkakubaliana mkafanya vizuri, afu mtu akaja kudhulumu pesa yako. Nyingine mnaweza labda mkaenda mtu akaomba sehemu nyingine, afu ikawa tatizo na hela yake pesa yake ikawa haikizi, labda kupata vitu vyote.
Yaani sehemu nyingine kivipi?
Ah, utaelewa tu.
Sawa. Na inawezaje mtu anaweza kana vipi kudhulumu hela yako wakati tayari umeshaingia kwenye makubaliano?
So kila binadamu wote tunafanana. Mwingine anaweza mkaenda mkakubaliana vizuri nje, baadaye tena mkaingia ndani anaanza kubadilikia, labda sijui hana ile pesa mlisema kule au ni vipi sijui.
Na ni kwa nini mnakubali kutumika kabla ya kulipwa fedha?
Uaminifu, kuna mtu anaweza kuonyesha uaminifu kumbe ni kuaminifu,
Lakini akifika kwa ndani
akifika kule anabadilika.
ishakutokea mara ngapi?
Mara nyingi nyingi tu.
Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini?
Nafanya nini sasa? Namlaani tu, yaani natamani nimlaani hata akagongwe huko, afie huko.
Unadhani kuna laana ya namna hiyo?
Eh, ipo.
Bidhaa yoyote haramu, hata laana yake inakuwa haramu. Maandiko yote matakatifu, yani kuanzia kwa Wakristo, Waislamu, lakini hata serikali pia na jamii inapinga biashara ya ngono ambayo ndio biashara unayoifanya wewe. Kwa hiyo unaposema na laani, hiyo laana imepokelewa na nani? Yaani haipokelewi na mganga wa jadi, haipokelewi na mchawi, haipokelewi na Mungu, haipokelewi na shehe, haipokelewi na imama, haipokelewi na mchungaji. Inapita kwenye mikono ya nani? Kwa sababu tunapotamka laana tunatamka kwa namna fulani kwamba na kulaani kwa jina la mizimu yetu hautofanikiwa, na kulaani kwa jina la Kristo hautofanikiwa, na kulaani kwa jina la Muhammad hautofanikiwa. Sasa hivi vitu vyote vimeikataa biashara unayoifanya wewe. Unaposema umemlaani ni maneno tu umetamka, lakini vile vile pesa kwa asili ni laana. Kwa hiyo kitu ambacho ni laana hakiwezi kuongezewa kitu kingine. Kwa maana hiyo, ndio maana hata unayemwamini wewe ni tajiri na ibada anaitafuta pesa, naamini ana pesa. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu kwa sababu ya fedha na hiyo laana ikawepo. Ni imani dhaifu sana. Na natamani ningekushauri kitu licha kwamba ni mteja wako. By the way, naheshimu sana nyinyi wadada mnaojiuza. Unajua kwa nini nawapenda? Nawapenda by the way kwa sababu najiuliza kati ya takwimu ambazo sio rasmi zinaonyesha kwamba zaidi ya wanawake 2600 ndani ya jiji la Dar es Salaam tu hili wanafanya biashara ya ngono. Lakini kati ya 2600 ambao wanafanya biashara ya ngono ni kati ya wanawake 100 mpaka 150 tu ambao hawapati wateja kwa siku. Lakini kati ya wanawake zaidi ya 1500 wanatembea na wanaume mpaka wanaume watatu kwa siku kwa mwanamke mmoja. Kwa hiyo tuwaache nao 500 tubaki nao 1000. Wanawake 1000 wakitembea na wanawake watatu, wanaume watatu watatu, maana kwamba ni wanaume wa 3000 wamefanyaje? Wamepata huduma kutoka kwenu ninyi. Kwa hiyo kama wanaume 3000 wameweza kupata huduma ya kingono kutoka kwa makahaba, maana kwamba kama wanawake hawa wasingekubali kufanya biashara ya ukahaba, msingekubali kujiuza. Sisi wanaume 500 wangeliona aibu kubaka. Wanaume 700, 300 wangeliogopa kwa sababu ya mazingira, aina ya kazi wanazozifanya, kwa sababu kati yao wanaotembea na hao makahaba kuna viongozi wa kisiasa, kuna wasanii maarufu, kuna watu ambao wanaaminika sana kwenye jamii na wanaheshimika sana, lakini wengine wameoa kabisa, lakini wananyimwa unyumba na wake zao na nini, wakuja kujipoza kwenu nyinyi. Kwa hiyo kuna hawa 200 ambao wao wanajiita don't care, hawajali lolote chochote, hawaogopi chochote, maisha yao washayatoa sadaka. Wanatamani wapate ugali wa bure, wao wanaita kwamba jela makazi ya milele, makazi huru, wao wanaita hivyo. Chakula cha bure, ugali wa bure, maharage ya bure. Shida tu ni muda wa kuamka kutoka na kukaa na kurudi. Tunasema watoto wa kike 200 kila siku wangelikuwa wanabakwa.
Kwa sababu ya kukosekana kwa makahaba. Kwa maana kwamba nyie ni watu muhimu sana kwenye jamii yetu kuliko jamii inavyowachukulia. Na mimi sielewi kwa nini wanawaza hii kitu, lakini huwa nawaza kwamba biashara ya kingono ingetambulika tu kitaifa, kimataifa, mkapatiwa vibali fulani kwamba unatambulika, yaani ukiwa umevaa kile unaonekana sasa ni binti unayejiuza. Kwa hiyo unalipa, unakadiriwa kodi kwamba kwa mwaka unatakiwa kulipa kiasi fulani, hata kama ni 30,000 kwa mwaka, laki kwa makahaba 2,000, 3,000 mia ngapi na point ambao wako Dar es Salaam wakilipa 50,000 50,000, tungeliweza kupata hela hata ya kununua baadhi ya madawa hospitalini na mambo mengine yakaenda, kuliko kuendelea kuwazuia alafu mnaendelea kufanya na serikali haingize kipato chochote. Lakini vile vile nyinyi mnaendelea kudhulumika na hamna sehemu ya kwenda kujitetea. Lakini vile vile sheria yanayozuia ukahaba haipo. Unaendelea vizuri eh? Kwa hiyo mimi natamani kuona nyie mkitambulika ili kusudi sisi tuwafuate tukiwa huru, lakini nyie wenyewe, maana nimekwambia kwamba sheria ya nchi haizuii ukahaba, yaani hakuna sheria inayozuia ukahaba. Ndio maana mfano ukikamatwa na polisi, kuna wakati mnakamatwa na polisi, mliwahi kufikishwa mahakamani? Why? Kwa sababu mkifika pale mtatiwa mikwara, mtatozwa faini na faini ambazo haziingii kwenye mfuko ya serikali, kwa sababu inapokelewa kama hii pesa imetoka kwenye faini ya namna gani, wakati hilo kosa halipo. Yaani kama hilo kosa halipo, hakuna faini ya kosa hilo. Kwa hiyo nyie mnachokiwa mnakifanya ni kutoa rushwa, si ndio hivyo eh? Maana kwamba mpatiwe control number ili kufanyia malipo, ampatiwe kadi ya account, benki account, bali mnapewa kwenye mkono na mpatiwe receipt. Kwa maana kwamba mnachokitoa ni rushwa. Kwa hiyo ni mfumo ambao upo kwa ajili ya kueneza rushwa. Kwa hiyo ili kuifunga hii rushwa ni hao watu watambulike, ili kusudi watakao kamatwa ni wale wanaofanya hii biashara bila vibali.
Okay, sawa, nimekuelewa. Ngoja nifanye haraka haraka mimi niwahi tena kazini.
Sawa. Kwani hapa upo kazini?
Niwahi tena, nikimaliza hapo naenda tena.
Ukampata mteja mwingine?
Eh.
Kwani kwa siku unaweza kuamudu wateja wangapi?
Hata watano.
Watano.
Siku nyingine watatu.
Okay. Na kuna siku imepita bila kupata mteja hata mmoja?
Ah, kwa mimi nani napataga, basi nashukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Mm.
Namshukuru Mungu kwa biashara ya ukahaba.
Eh.
Kwa hiyo kuna wakati unaenda kanisani.
Ah, mengine tuachane nayo.
Kwa hiyo mkienda kanisani huwa mnaomba nini yani? Au nyumba za ibada kama Mungu naomba? Ah.
Vipi?
Hiki ni nini yani?
Mafuta.
Mafuta kwa ajili ya nini?
Mafuta kwa ajili ya nini tena? Si ya kazi yangu. Mafuta kwa ajili ya kazi yangu.
Yaani yanatumika kwa nia, kwa kazi gani?
Ah, natumika kwa kazi nyingi. Kama unataka
Mimi na wewe hapo tunaitumia kwa kazi gani?
napaka mafuta.
Sehemu gani?
Naweza nikapaka mimi nikakupaka wewe.
Kwa nini tupake mafuta?
Si tunapaka tu. Ili mradi mambo yaende haraka haraka mpaka kuanza kuandaana kufanyaje inakuwa haya yanatusaidia kwa haraka haraka.
Kuwa mkweli, unafanya kazi kinyume na maumbile.
Kwa nini unatakaje? Ndio maana kuna mwanzo nikakwambia. Inategemea na sehemu uliniuliza. Unaweza mtu akakubaliana sehemu nyingine, akataka na sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi vote natumia. Kwa hiyo inategemea. Kwa nini unatakaje? Mbele au nyuma?
Unatumika mbele na nyuma.
Eh.
Unaniuliza na mimi natakaje mbele au?
Ehe, unataka mbele au nyuma?
Kiukweli mimi ninahitaji kahaba, lakini sihitaji mtu ambaye ameipita level ya ukahaba ameingia kwenye level ya laana. Yaani wewe ushatoka kwenye level ya ukahaba, ushaingia kwenye level ya laana. Kwa sababu unaweza kutumika mbele na nyuma. Mimi hela yangu nimekusamehe. Sawa eh? Nenda kakutana na mwanaume mwingine.
Sasa vipi wewe kama unataka kuniletea mikosi? Yaani mimi nikishaingiaga ndani, yaani hamna mtu ananipinga. Mimi nifanye biashara kwa pesa yako ambayo umenipa kihalali, niondoke zangu ndo nalizika. Kwa hiyo kubali. Kama nyuma au?
Nasema hivi, mimi ninatumiaga tundu moja la mbele, lakini sio kwa mwanamke anayetumika mbele na nyuma. Na wajua nyie, utapindisha tu, lazima itazama.
Mimi nawajua mwanamke anayetumika kinyume na maumbile, endapo ukikubali ukishaona amepaka mafuta, anayapaka mbele, anayapaka nyuma, anayapaka kwenye uume. Ukiingiza tu anapindisha, inazama nyuma. Mimi sitaki unajisi. Kwa hiyo nenda dada, hela si nishakupa.
Hapana, yaani mimi nikiondoka hapa bila kufanya kazi yangu huko ni mikosi tupu. Yaani sitopata tena wateja. Cha kufanya mimi nakuahidi. Kama unataka mbele ni mbele tu, sitopindua tena. Yaani sitokubadilishia nyuma. Ni mbele tu, amini.
Una uhakika ni mbele tu?
Mimi na uhakika.
Sawa.